Mheshimiwa Ritta Kabati kwa mchango wako mzuri. Tunaendelea, Mheshimiwa Richard Mbogo, Joel Makanyaga na Paskali Haonga jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naanza kupongeza Mheshimiwa Waziri Naibu pamoja na watendaji wote katika Wizara ya Fedha kwa kuandaa mwelekeo huu ambao ndio dira ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka unaokuja wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilivyopitia hotuba ya waziri, cha kwanza naomba nianze kugusia changamoto ambazo ameweza kuzielezea, lakini pia nipongeze serikali kwa kuweza kukusanya mapato haya ndani kwa wastani wa asilimia 88.7, ambapo ni mwelekeo mzuri sana katika utekelezaji wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa moja ya changamoto ambayo waziri alieleza ni kuhusiana na utozo katika sekta isiyo rasmi imechangia kiasi fulani kwenye kushusha mapato. Hii tumeiona pia hata katika halmashauri zetu kwamba kile kiwango ambacho ni fixed wanacholipa kina ukikilinganisha kwa siku ni kidogo tofauti na ile ambayo imezoeleka. Kwa hiyo nitoe ushauri kwamba serikali ijaribu kuangalia namna bora ambayo itaenda kutumika katika kutoza sekta isiyo rasmi, kwa sababu wanatofautiana madaraja kutokana na biashara wanazofanya na faida ambazo wanapata. Kwa hiyo kuweka rate moja kwa watu wote, hii nafikiri tuibadilishe, tuangalie aina ya biashara na tuwe na rate tofauti tofauti. Angalau sasa hii itatusogeza pale ambapo tulikuwepo kuliko tunashuka chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali kwa kurasimisha bandari bubu kama ilivyoelezwa na pia kuendelea kudhibiti uvujaji wa mapato. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwelekeo wa huu mpango umezungumzia masuala ya bajeti ambapo ni mapato na matumizi. Kwa hiyo matumizi tu matumizi ya maendeleo na ya kawaida. Sasa naomba nianze na swala la mapato yanayotokana na kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kwamba serikali iendelee kudhibiti hasa kwenye ukusanyaji wa kodi upande wa import tax, ambapo bado kwa mfano juzi juzi tumeona kwamba wizi wa bomba la mafuta kwenda kwenye matenki unafanyika. Sasa kama hiyo tu wananchi humu mtaani wanafanya wizi kama huo, maana yake ni nini? Hiyo hata maeneo mengine serikali itakuwa bado inaibiwa. Kwa hiyo tuisii sana serikali iendelee kudhibiti, na hii tutaweza kufikia malengo ya mapato yetu ambayo yanatokana na kodi. Lakini vile vile tuendelee kutanua tax base ili tuweze kuongeza wigo huu ambao utasaidia kuongeza mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kodi zingine ambazo zinakusanywa na TRA, kwa mfano property tax. Nikiangalia bado hatukusanyi vile inavyopaswa, kwa sababu tukichukua takwimu za nyumba zote ambazo ziko nchi nzima tulinganisha na mapato ambayo yamekusanywa, lazima utaona uwiano hauendani. Niombe TRA, kwa sababu tuna watendaji wa kata, tuna watendaji wa mitaa, hebu tuwatumie katika kupata takwimu na kusaidia kufuatilia ukusanyaji wa mapato angalau kwa kamisheni ambayo itawamotivate kuweza kukusanya sehemu zote. Pamoja sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kodi ya udhuio kwa wapangaji, withholding tax on rent. Kwa mfano, yawezekana watu wabunge wapo ambao wanapangisha watu nyumba, lakini uliza ni nani ambaye amelipa withholding tax? Hakuna. Kwa wengi zaidi wanaolipa ni wa Kariakoo na maeneo ya mijini ambako tu official ndo wanalipa withholding tax, lakini huku mitaani hii haikusanyi vile inavyopaswa. Kwa hiyo niombe tutumie pia watendaji wetu wa mitaa, wa vijiji, wa kata katika kuchukua takwimu ni nyumba ngapi zinapangishwa, zina wapangaji, ili wakati mtu analipa kodi basi pia aweze kukata hiyo kodi ya zuio na TRA iweze kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kodi ambayo kuna mapato ambayo hayatokani na kodi. Katika makisio ya mapato haya mwaka wa fedha 19/20 Makisio ilikuwa ni trilioni 3 bilioni 178 milioni 922. Lakini kilichonishangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, makisio kwa mwaka wa fedha 2021 kwa mapato yasiyotokana na kodi yanayokusanywa na mashirika, taasisi na wizara, makisio yameshuka kutoka hii bilioni 3 trilioni 3.1 kwenda trilioni 2.7. Sasa tuombe waziri atueleze, tunajua sawa tujafikia malengo kamili, lakini kwa nini makisio haya yameshuka wakati bunge na serikali tunaendelea kuhimiza kwenye taasisi na mashirika ya serikali kuendelea kutoa magawio kwa mujibu wa sheria ambayo TRA ndio ambazo anasimamia? Kwa Mheshimiwa Waziri, tuombe uangalie hili na uweze kutupa mrejesho. Lakini lingine pia katika kuboresha mapato haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia kuna tozo mbalimbali za serikali, nyingine hazijabadilika, zina miaka zaidi ya 10, nyingine zaidi ya miaka 20. Sasa ni wakati mwafaka kwa serikali ku review rates sambamba na kutengeneza takwimu. Kwa mfano tu, tozo ya mtu ambaye anaenda kuchukua loss report polisi unalipa shilingi 500. Hii 500 ina miaka mingapi ipo? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuangalia, lakini tunajua sambamba sera ya mapato ya ndani inazungumzia swala la kuuisha na kupunguza tozo na ada, lakini kuna wakati lazima tuangalie, kuna zingine tunashusha, lakini zingine tuangalie namna bora ya kuweza kuzipandisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niingie kwenye sera ya mapato ya ndani. Cha kwanza Mheshimiwa Waziri alieleza ni kuboresha mazingira ya kufanya biashara. Hii nikisema iende sambamba na uwekezaji. Kwa hiyo naombe serikali iendelee kuhimiza watendaji ndani ya serikali waendelee kufanya kazi zao kwa mujibu wa taratibu, ili wafanyabiashara waendelee kufanya biashara kama ipasavyo, kuwa na kauli nzuri pamoja na malengo mahususi ya serikali. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la miradi ya kimkakati. Tuliweza kuboresha sheria ya ubia kati ya sekta za umma pamoja na sekta binafsi, PPPP. Hebu Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ijaribu kuangalia kutengeneza mfumo mzuri ili tuende kwenye PPP baadhi ya miradi, na hapo tutapunguzia mzigo wa serikali kwenye uwekezaji. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye nishati ya gesi asilia kuna mikataba ile ya uwekezaji kwenye gesi imeshatengenezwa modo ambayo ndio inatumika mtu akitaka kuwekeza kwenye gesi asilia, PSA, Production Sharing Agreement. Kwa nini na huku kwenye PPP tusitengeze modo ambayo itakuwa ina guide katika kuingia hiyo mikataba, ambapo itapelekea sasa watu kuto kuingia mikataba ambayo itakuwa ni mibovu na haitanufaisha taifa? Kwa ile swala ambalo Mheshimiwa Rais anahimiza swala la win-win situation, tulitengenezee modo ambayo itakuwa ni guidance ambayo itatuongoza kuingia kwenye PPP. Kwa mfano hapo umekusanya asilimia 88, tumekosa asilimia kama 12. Je, hii 12 tungekuwa kwenye PPP maana yake ingeenda kusaidia katika hiyo miradi ya kimkakati. Kwa mfano kuna hili Liganga na Mchuchuma ambao tunajua kwamba ni mradi ambao utanyanyua viwanda vingi sana hapa Tanzania na ujenzi wa reli kutoka Mtwara mpaka huko Ruvuma. Sasa tupitie na tuweze kutu engaged, tusiogope. Utawala bora umeboreshwa, tumeamka, tumejua kuangalia namna bora ya mikataba mbalimbali ambayo serikali inaingia. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kuhusiana na swala la kilimo. Kilimo kinachangia asilimia 28 kwa pato la taifa, lakini bado tija yake ni ndogo. Tumezalisha tani milioni 16.8, lakini ukiangalia ile wastani kwa hekta uzalishaji bado uko chini sana. Kwa nini iko hivyo? Hatuna mbegu bora, pembejeo bado ni hafifu, jembe la mkono linaendelea kutumika. Tulikuwa na kauli mbiu ya kilimo kwanza. Sasa tukiongeza uzalishaji, manake na serikali itaongeza mapato, kwa sababu uzalishaji wenye tija ni huu wa kuwa kwamba unakuwa na yield nzuri. Lakini sambamba leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uvuvi wa bahari kuu, na Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe umekuwa kwenye kamati ukaandaa ripoti serikali namna gani itaongeza mapato. Tuna ripoti ya Chenge 1 na Chenge 2, angalau tufikie zaidi ya trilioni 1.7. Sasa hebu serikali jikite kwenye uvuvi wa bahari kuu. Ni kwamba hawa samaki tunaachia nchi nyingine ndio ambazo wanazivuna, wanauza, sisi tunakosa mapato. Nimeona kwamba serikali imefanya upembuzi wa kinifu kwenye ujenzi wa bandari ya uvuvi, Lakini sasa tuongeze kasi katika utekelezaji wa mradi huu ambao itakuwa ni kuongezea.
Asante sana Mheshimiwa Richard Mbogo kwa mchango wako mzuri.